Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha betri ya Dyson SV12, ni muhimu kufanya uchunguzi wa awali. Hakikisha umepata betri mpya inayofaa kwa ajili ya modeli hii. Unaweza kupata betri hizo katika maduka ya vifaa vya umeme au mtandaoni. Gharama za betri hizi zinaweza kutofautiana kati ya shilingi 2,000 hadi 5,000 kulingana na ubora na mahali unaponunua. Andaa vifaa. Utahitaji screwdriver ya aina ya Phillips, betri mpya na mkanda wa kuzuia ili kuzuia vifaa vyako visiharibiwe. Zima kifaa kabla ya kuanza. Hakikisha umewasha kifaa chako na kuondoa betri ya zamani. Hii itasaidia kuepusha matatizo yoyote wakati wa ukarabati. Fungua kifuniko. Tumia screwdriver yako kufungua screws zinazoshikilia kifuniko cha betri. Hakikisha unaziweka screws mahali salama ili usizipoteze. Ondoa betri ya zamani. Baada ya kufungua kifuniko, utahitaji kuondoa betri ya zamani kwa kuibana kidogo na kuishika kwa mikono yako. Kumbuka kuwa betri ya zamani inaweza kuwa na malipo, hivyo usiishike kwa muda mrefu. Weka betri mpya. Chukua betri mpya na uweke kwenye nafasi iliyokuwa na betri ya zamani. Hakikisha inakaa vizuri na inashikamana ipasavyo. Funga kifuniko. Baada ya kuweka betri mpya, funga kifuniko chako kwa kuzirudisha screws. Hakikisha umeziweka vizuri ili kuepusha kuvuja au matatizo mengine. Jaribu kifaa. Zima kifaa chako, kisha kiwasha tena ili kuhakikisha betri mpya inafanya kazi vizuri. Ikiwa inafanya kazi, umefanikiwa. Huduma ya kuchukua nyumbani. Kama hujisikii kujaribu mchakato huu mwenyewe, kuna huduma nyingi za ukarabati wa vifaa ambazo zinaweza kukusaidia. Huduma hizi mara nyingi hutoa uchunguzi wa bure na wanaweza kuchukua vifaa vyako nyumbani kwako. Gharama za kurekebisha. Gharama za huduma hizi zinaweza kuanzia shilingi 1,500 hadi 3,000 kulingana na eneo na aina ya huduma unayohitaji. Hakikisha unapata makadirio kabla ya kuendelea na ukarabati. Kwa kumalizia, kubadilisha betri ya Dyson SV12 ni mchakato rahisi ikiwa unafuata hatua hizi kwa makini. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, usisite kuwasiliana na wataalamu wa ukarabati. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.